Kwa ukifungua katika Mu'jam Maqayisi lugha sehemu ya ghain dal ra, atakwambia hivi: al-ghain wad-dal war-ra aslun sahihun yadullu ala tarki shay. Herufi ghain na herufi dal na herufi ra zikikutana katika lugha ya Kiarabu, aslun sahihun, zinaelezea asili ya kitu ambacho ni sahihi. Asili yenyewe yadullu ala tarki shay, inajulisha juu ya kuacha kitu. Min dhalika, miongoni mwa maana hizo au miongoni mwa asili hiyo, al-ghadru. Al-ghadru maana yake naqdu al-ahdi wa tarku al-wafa'i bihi, ni kuacha kutekeleza ahadi. Wa idha ili katika ile hadithi katika zile sifa za wanafiki, wakiamini wanafanya nini? Wanafanya khiana. Neno al-ghadru katika lugha ya Kiarabu ni kuacha kutekeleza nini? Ahadi. Kisha akasema hivi: wal-ghadiru mustanqa'u ma'il matari. Ghadir katika lugha ya Kiarabu ni sehemu ambayo kuna mkusanyiko wa maji ya mvua. Ghadir katika lugha nini ya Kiarabu ni sehemu ambayo kuna mkusanyiko wa maji nini ya mvua. Kwa hiyo unaweza kusema kisima, sawa, bwawa au kijito, sehemu yote ambayo kuna bonde, maji ya mvua yakipita pale, basi kuna sehemu maji fanya nini yanabakia. Katika lugha ya Kiarabu inaitwa nini hiyo? Ghadir. Wasumia bidhalika, na imeitwa kwa jina hilo liaina saila ghadarahu, kwa sababu yale mafuriko ya maji ya mvua, sawa, yaliacha. Na ndio maana neno ghadara maana yake nini? Kuacha. Ukiacha kutekeleza ahadi utaambiwa amefanya ghadara, sawa. Ghadir ni sehemu ambayo maji huwa yanakaa muda mrefu. Maji yanakaa nini? Muda mrefu, kwa sababu mvua ikinyesha itapita pale, itaacha nini? Maji. Sasa hiyo sehemu hiyo ya Ghadir Khum, sawa, ni sehemu ambayo kuna bonde. Mshene ile kuna nini? Kuna bonde. Maji mvua ikinyesha itapiga, ikikatika pale kuna maji fanya nini? Yatabakia. Na safari za zamani ni safari za majangwani. Kwa hiyo watu wote wa zamani walikuwa wanapita njia ambazo kuna maji. Na ndio maana hii Ghadir Khum watu wote wanaotokea Makka wakienda Madina wanapitia hapa. Na wakifika hapa lazima wasimame kwa sababu ya kunywesha, kufua nguo zao, kunywa maji, kujaza maji katika vitu vyao, pamoja na kunywesha wanyama yao maji na kufanya shughuli zao, kisha wanaendelea na msafara. Mmeelewa mpaka hapo? Msije mkadhania kwamba Ghadir Khum labda ni kitu maalum. Ghadir ni sehemu ambayo inakaa nini? Inakaa maji. Kwa hiyo ndio maana al-Imam al-Yaqut al-Hamawi alipokuwa akielezea Ghadir Khum ni nini, akasema kwamba ni sehemu iliyoko baina ya Makka na nini? Na Madina. Kisha akasema hivi, qala az-Zamakhshari khum, neno khum ismu rajulin sabbaghin udifa ilayhi al-Ghadir alladhi huwa baina Makkah wal Madina bil-Juhfa. Neno khum ni jina la mtu, sawa, ambaye alikuwa anakaa lile eneo. Kwa hiyo kusema Ghadir Khum kwa maana kisima cha nani? Cha Khum. Ghadir Khum bwawa la nani? La Khum. Ghadir Khum sehemu ya maji ya nani? Ya Khum. Huyu bwana alikuwa anakaa hapo, kile kimto kile au kile kijibwawa kile au ule mkusanyiko wa maji ule ukanasibishwa na jina lake yeye. Ndio akasema kwamba alladhi huwa baina Makkah wal Madina bil Juhfa, wa qila, na imesemwa huwa ala thalathati amyal min al Juhfa, kina umbali wa maili 3 kutokea Juhfa. Kisha akataja kauli za wanachuoni wengine kuhusiana na Ghadir Khum, akasema hivi: Khum Ghadir Khum wadun baina Makkah wal Madina inda al-Juhfa, ni bonde lililopo baina ya Makka na Madina sehemu za Juhfa. Bihi ghadirun, kwenye sehemu hiyo kuna nini?
Kuna mkusanyiko wa maji, kuna bwawa, kuna kisima. Wewe iti kwa jina lolote, lakini ni sehemu ambayo kuna mkusanyiko nini? Wa maji. Indahu hataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehemu hiyo aliwahi kuhutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyowaambia, huyu bwana anataja maeneo sawa, na kama hilo eneo hilo lina tukio katika historia atakwambia. Za hii sehemu hii ya Ghadir Khum ni sehemu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kutoa hutuba. Hutuba gani hiyo? Ndiyo hutuba ya Ghadir Khum hii ambayo ndio Mashia mfanya nini? Wameishikilia. Kwa hiyo mpaka hapa Ghadir Khum mmeshaelewa. Ghadir Khum ni jina la eneo linapatikana baina ya Makka na Madina, na wale ambao wanaokwenda hija wakifika pale Juhfa pale, sawa, kama watakuwa wanaongozwa na mtu ambaye amesoma, atawaambia hii ndio sehemu inaitwa nini? Ghadir Khum. Sawa, hapa ndio Mtume alitoa khutba hapa tarehe 18 ya mwezi wa Dhulhijja, akamzungumza Ali, ndio hapa. Wala sio njia panda. Sio njia panda kabisa. Yaani ukisikia mtu yeyote anakuambia Ghadir Khum ni njia panda, ndio mjinga wewe, hujui wewe Ghadir Khum. Tena wanakuambia Mashia ile ndio njia panda ya watu wanaotokea Yemen, watu wanaotokea wapi? Sham, watu wanaotokea wapi? Iraki, watu wanaotokea Misri. Kwa hiyo wale masahaba wote waliotokea Iraki, waliotokea Misri, waliotokea Sham, waliotokea Yemen, kwa kuwa pale ndio wanaachana, Mtume akaona azungumze pale. Sasa ukirudi katika historia, Mtume anakufa Misri sio nchi ya Kiislamu. Sawa? Mtume anakufa Iraki hakuna Uislamu. Mtume anakufa Sham hakuna nini? Hakuna Uislamu. Sasa au mahujaji waliotokea Sham walitokea wapi? Mahujaji waliotokea wapi? Wapi huku Misri walitokea wapi? Misri Uislamu umekwenda katika utawala wa Umar. Sham Uislamu umekwenda katika utawala wa nani? Wa Umar. Iraq Uislamu umekwenda katika utawala wa Umar. Katika zama za Mtume nchi zote hizi hakuna Uislamu, bado nchi za kikafiri. Huu ni uongo. Sio, mnaelewa? Lakini ni nini huo? Huo ni uongo. Kwa hiyo Ghadir Khum ni jina la eneo. Kwa nini Mtume alisimama pale? Ni sehemu maalum ya misafara yote kusimama pale. Kwa nini? Kwa sababu pale ndio sehemu kuna maji. Kwa hiyo Mtume alisimama pale kwa sababu kwanza ni kituo maalum cha wasafiri wote wanaopitia lile eneo pale, lazima wasimame kwa ajili ya kupata huduma ya nini? Huduma ya maji. Kwa hiyo ukisikia Ghadir Khum tayari katika akili yako utakuwa umeshapata nini? Umeshapata picha ni kitu cha aina gani. Baadhiniwe, alafu tumalizie kwa sehemu ya mwisho tukio sasa. Kwa nini Mtume alizungumza haya maneno? Baada ya kuwa nimetoa maelezo kuhusiana na Ghadir Khum ni nini, nataka nitoe sehemu ya pili, lile tukio sasa. Kabla sijasoma maelezo katika kitabu Al-Bidayah wa Nihaya, nataka nitoe maelezo kwa ufupi ili mnielewe. Sawa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya sulhu ya Hudaybiyah ambayo ilitokea mwaka wa 8 Hijria, alipofunga mkataba wa amani baina yake na Makureishi wa Makka kwamba hakuna kupigana, kila mtu aabudu anavyotaka na kila mtu atangaze dini yake. Mtume aliona ile ni fursa, akaitumia fursa vizuri sana, akawa anatuma sana misafara ya masahaba kwenda katika maeneo mbalimbali kutangaza Uislamu. Na katika watu ambao walitumika sana ni Khalid ibn al-Walid, kwa sababu Khalid ibn al-Walid ni Ni kijana wa Kikureishi, kijana wa Kikureishi ambaye katika historia yake mpaka anakufa hajawahi kuongoza jeshi kwa kupigwa. Sawa? Hajawahi kuongoza jeshi, yani yeye akawa ni amiri jeshi. Akawa ni amiri jeshi. Alafu kwenye lile jeshi wakapigwa Waislamu. Haijawahi kutokea katika historia yake. Haijawahi kutokea akiwa kafiri, sawa? Na haikuwahi kutokea akiwa nani? Muislamu. Kwa mtume alikuwa anamjua sana Khalid. Sababu Khalid ibn al-Walid baba yake ni al-Walid ibn al-Mughira. Mtu mmoja jeuri sana, na kwenye Qur'an imetajwa sana sababu baba yake alikuwa na mali, alikuwa na cheo na alikuwa na watoto. Alimsumbua sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ile kwenye Qur'an ametajwa sana kwa mafumbo, dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida. Allah anamzungumza nani hapo? Al-Walid ibn Mughira, baba yake Khalid ibn Walid. Sawa. Innahu fakkara wa qaddara faqutila kayfa qaddara thumma qutila kayfa qaddara. Huyu anazungumza nani hapo? Walid ibn Mughira. Ni mtu jeuri sana. Alifariki katika vita vya Badri. Vita vya Badri vilikuwa ni vita vya ukombozi wa Uislamu, sababu vile yale magogo ya Makureishi yale, wale vingunge, ndio wale wenye mji wenyewe, watu walianguka chini. Kwa ikawa ni ushindi mkubwa sana. Na ndio maana vita vilivyofuata Khalid bin Walid akawa ndiyo amiri jeshi mkuu, ndio komando wa nini wa ile vita vya Uhud, sababu ilikuwa ni vita vya kulipiza kisasi. Yani haiwezekani, lazima tulipize nini? Kisasi. Sasa na mtume alivyojua ya kwamba Khalid ndiye kiongozi wa hili jeshi, aliwapanga masahaba na kuwafanya kuwa nini? Makini sana. Ndio maana alivyowaambia wale masahaba waliokaa juu ya mlima, tukishinda msishuke, sawa? Tukishindwa msishuke mpaka nitakaposema. Kwa sababu anajua kiongozi wa jeshi ni nani. Miongoni mwa vitu ambavyo Khalid alikuwa navyo ni kwamba yeye hawezi kusalimu amri jeshini. Yaani akipeleka jeshi katika mapambano hawezi kunyanyua mikono juu. Kwa hiyo anazo njia nyingi za kufanya, ima akimbie, sawa, au ima afanye namna yoyote, lazima ashinde. Sasa miongoni mwa mbinu ambazo alikuwa nazo, akiona anapigwa na hali imezidi kuwa mbaya, anapambana kwa kurudi nyuma. Anapambana, anarudi nyuma, anarudi nyuma, anarudi nyuma. Mwisho huyo anapotea. Akipotea, nyinyi huko mnadhania kakimbia, kumbe amekwenda kutafuta njia nyingine. Sio, tumeelewana? Sasa mtume kwa kuwa anamfahamu Khalid baada ya kuwa Muslim, kuanzia ule mwaka wa 8 alikuwa anamtuma sana Khalid, nenda sehemu fulani, nenda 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 nenda, na sehemu zote yeye alikuwa anashinda kabisa. Sasa walipofika mwaka wa 9, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtuma Khalid kwenda Yemen, nenda kalingania Uislamu kule. Wakikataa piga, wakikubali waache. Khalid akaenda Yemen katika moja ya vijiji, akakomboa baadhi ya miji, akawa amekusanya ngawira nyingi sana, mali nyingi amezikusanya. Akaandika barua akimuelezea Mtume yale yote yaliyojiri kwenye vita na ushindi aliopata na zile mali ambazo kunazo. Akamwambia Mtume, hizi mali zinazidi kuwa nyingi, inabidi utuletee mtu azigawe hizi mali ili tuzipunguze. Zinazokuja Madina zije Madina, sawa, zile ambazo ni za kugawa huku huku tuzigawe. Kipindi Khalid anaandika hii barua ilikuwa ni mwaka wa 9 mwishoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko Madina anajiandaa kwenda kutekeleza ibada ya Hija. Ilikuwa ni mwaka wa 10. Umeelewana?
Alituma kuanzia mwaka wa 9, akakaa kule mwaka wa 9 mpaka mwaka wa 10. Mtume alipopata ile barua tayari ameshaanza maandalizi ya kwenda wapi? Hija. Akamwambia Ali, andika barua pelekee Khalid. Ukifika katika lile jeshi mwambie Khalid nimemuuzulu katika uamiri jeshi. Sawa, apumzike. Yeye arudi zake wapi? Madina. Afu wewe uchukue lile jeshi. Wewe ndio utakuwa ndio amiri mkuu wa lile jeshi. Alafu yoyote ambaye atakayetaka kurudi na Khalid Madina, mwambie arudi. Yule ambaye atakayetaka abakie na wewe, sawa, abakie. Lakini lengo ni kwamba wewe baada ya kumpatia barua Khalid hii na Khalid akaondoka, wewe jitahidi uje Maka, usibakie pale, sawa? Uje Maka tufanye ibada ya hija pamoja. Alafu baada ya ibada ya hija ukishamaliza, utarudi huko Yemen, utawachukua hawa jamaa zako, sawa? Tukutane katika njia ambayo watu wa Yemen watakutana na watu wa Makka kwa ajili ya kurudi wapi? Madina. Ali akachukua ile barua akaenda mpaka kwa Khalid ibn al-Walid, akamsomea ile barua, bana mimi ndio kiongozi wa jeshi hivi sasa, sawa, amri ya Mtume, yule ambaye anataka kurudi na wewe Madina, Mtume ameruhusu urudi. Yule ambaye atakayetaka kukaa hapa na mimi basi akae, hakuna shida. Lakini pia Mtume ameniagiza nigawe hizi ngawira. Haya, gawa. Katika zile ngawira palikuwa pana mwanamke anaitwa Wasifa, binti mzuri, katekwa na yeye katika wale mateka. Kwa hiyo katika jumla zile ngawira. Sasa Ali alichokifanya akagawa mafungu mawili. Fungu la kwanza la Mtume na ahli baiti wake. Fungu la pili la Waislamu wa kawaida. Sawa? Akamchukua yule Wasifa yule mwanamke yule akamtia katika fungu la Mtume na ahli baiti wake. Akamwambia sasa hii hawa ndo ngawira za Mtume na ahli baiti wake, nyinyi ngawira zenu ni hizi huko. Alafu zile ngawira zile za Mtume na ahli baiti wake, hizi katika ahli baiti, si ndio? Akagawa pale pale, hii ya Mtume, hii ya Ali na familia yake, hii ya Abbas, hii ya fulani. Afu yule mtume yule akamtia katika familia yake yeye. Yesu ana watoto wake, si ndio? Akagawa pale pale, hii ni ya Hassan, hii ya Hussein, hii ya fulani. Afu yule mtumwa akamtia katika miliki yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo akagawa pale, akagawa mafungu, lakini mpaka yule mtumwa akawa ni wa kwake. Afu baada ya hapo akaenda katika hema akamwingilia, si mtumwa wake. Masahaba akamwambia hivi, sawa, sasa wewe ushagawa tayari huko, hii ya kwetu tugawie. Sema hii ya kwenu hii mpaka kwa Mtume ndio mtapewa. Ataenda kugawa Mtume mwenyewe, mimi siwezi kugawa. Lakini hii ya kwetu, hii ya Ahlul Bait, hii shagawa mwenyewe inatosha. Lile jambo liliwachukiza watu wengi sana. Kwanza akamchukua yule mtumwa, si ndio? Kwa kugawagawa, akamgawa huku, akamgawa tena huku, akamgawa tena huku, mpaka akaingia katika miliki yake. Cha pili, wale masahaba wamemuomba, basi na sisi tugawie. Amna, nyinyi mpaka kwa Mtume. Pale Abu Sa'id al-Khudri alikuwepo, sawa, Khalid bin al-Walid alikuwepo, Buraida alikuwepo. Kuna masahaba kama sita hivi walisema hii hatukubali, tukifika kwa Mtume lazima tuseme. Kwa nini Ali anatufanyia sisi hivi? Huyu jamaa mchoyo sana. Sawa, kila mtu akawa anamsema nani? Anamsema Ali. Khalid pia ni katika watu waliokasirika katika hili jambo. Yeye pale pale Akamwambia Buraida, andika barua. Au Buraida akamwambia Khalid, andika barua, muandikie barua mtume, afu nitume mimi hapa ndio nipeleke ile barua. Sawa. Khalid akaandika ile barua akampatia Buraida, akaenda naye mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamsomea ile barua. Alafu sasa kipindi anamsomea ile barua, si ndio? Alafu naye anaongeza chumvi pale pale. Anasoma hii, yani ilikuwa ndo hivi hivi, anasoma ilikuwa ndo hivi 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 hivi, mpaka Mtume akamwambia Buraida, atubghidhu Aliyan? Wewe Buraida unamchukia Ali? Akasema naam, ubghidhu, namchukia sana. Mtume akamwambia la tubghidhu, usimchukie, usimchukie Ali. Akatoa maelezo ambayo tutasoma kesho inshallah katika darasa yetu. Sasa baadhi ya masahaba wakaondoka zao na Khalid wakarudi zao wapi? Madina. Wengine wakabakia pale. Ali bin Abi Talib anatakiwa au aliache jeshi pale aende zake wapi? Makka, kwa ajili ya kumwahi Mtume katika ibada ya hija. Kwa hiyo alichokifanya Ali, akamteua katika wale watu, akamteua mmoja kuwa ndio kiongozi. Bwana, wewe utakuwa ni kiongozi wa hili jeshi, mimi nakwenda hija kwa Mtume, nikitoka kule nitakuja kuwachukua nyinyi, lakini nyinyi anzeni kuondoka hapa kuelekea njia ambayo tutakutana sisi njiani tukiwa tunatoka wapi? Hija. Yeye akachukua farasi wake akakimbia Makka. Baada ya Ali kuondoka pale, yule si naibu wa amiri, si ndio? Akagawa ngawira zote. Zile ngawira zote ambazo Ali alikataa kuzigawa, zote akazigawa pale, zote akagawa zote, zikaisha pale pale, kila mtu akachukua vya kwake. Ali akaenda kutekeleza ibada ya hija, Mtume akamwambia kawachukue jamaa zako. Ali alipofika pale akakuta jamaa amegawa nini? Ngawira. Akakasirika. Akamwambia, mbona mmegawa hizi ngawira? Akamwambia, si kiongozi wako naibu wako ndo katupa. Vueni, leta ngawira zote. Kwa kuna nguo walikuwa wamevaa, kwa kuna ngamia walikuwa wameshawapanda, kulikuwa kuna silaha wameshazichukua. Ali akachukua vitu vyote, na au ngamia marufuku kupanda ngamia wa ngawira, watembee hivyo hivyo. Likawa ni kosa lingine, si ndio? Limeongeza. Sasa wametoka na ule msafara wakafika kwa Mtume, wakakutana sasa pale. Hawa wametoka Yemen, sielewa, na wale wametoka wapi? Makka. Wakawa wanaelekea zao wapi? Madina. Minong'ono sasa pale ndio ikaanza. Ali kafanya hivi, Ali ametufanyia hivi, wanazungumza. Wengine wanakwenda kwa Mtume, Mtume sana anatembea hivi, sawa? Wanakaa pembeni na wanazungumza wao. Bwana Ali, unajua Ali alichokifanya? Ali ametunyima ngawira, Ali ametufanyia hivi. Anazungumza hivi, alafu Mtume kupembea fanya nini? Anasikia. Sasa ile hali ikawa imezidi. Kwa kuwa kuna kituo pale mbele kipo. Kituo gani hicho? Ghadir Khum. Watu pale huwa wanapumzika, kunywa maji. Mtume akaona hii hali hii tukisema ni nyamazie mpaka tukifika Madina, wanafiki wakisikia hizi habari hizi watamsumbua sana Ali bin Abi Talib, itakuwa shida. Yaani hili jambo nilimalize hapa hapa. Kwanza akawa anamuita mmoja mmoja, mbona unazungumza hivi wewe? Nazungumza hivi kwa sababu moja, mbili, tatu. Basi usifanye hivyo, sio sawa sawa. Ali hajakosea kufanya hivyo. Anazungumza na wa kwanza, anazungumza na wa pili, akaona hili jambo sio la mtu mmoja wala sio la watu wawili, hili jambo ni la watu wengi. Kwa walipofika Ghadir Khum, wameshafanya huduma zao, kabla msafara haujaondoka, Mtume akasimama akazungumza lile jambo na akalimaliza. Baada ya hapo msafara fanya nini? Ukaendelea, na watu walipofika Madina habari zimekwisha, hakuna mambo ya Ghadir Khum tena, imekwisha. Mmeelewa mpaka hapo? Mmeelewa mpaka hapo? Sasa umeona uongo jinsi ulivyo. Lengo la Mtume kutoa khutba katika sehemu ya Ghadir Khum ilikuwa ni nini? Kumtakasa Ali na zile shutuma Alizopewa na jamaa walikuwa wapi? Walikuwa Yemen. Basi lengo lilikuwa ni hilo tu. Mashia wanasemaje? Lengo ni kumtangaza Ali kwa nani? Kwa khalifa. Ni uongo ulianza zamani, sawa, na mpaka wa sasa unazungumzwa. Na kwenye vitabu wanaochuoni wanaubainisha kwamba huu ni uongo, lakini watu bado wako vile vile. Sasa hapa baada ya kutoa hizi habari hizi kuwaelezea kwa ufupi, nitasoma maneno machache ameandika al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-Bidayatu wan-Nihaya, katika ukurasa wa 157 katika juzuu ya 5, Ibn Kathir akasema hivi: wal maqsud sawa, anna Aliyan, na makusudio ya ile khutba yote na lile tukio la Ghadir Khum, anna Aliyan, hakika Ali, lamma kathura fihi alqil walqal min dhalika aljaysh, wakati zilipokithiri kwake yeye zile qila waqala, sawa, afanya hivi kafanya hivi kafanya hivi kafanya hivi, yalipokithiri haya maneno, min dhalika aljaysh, kutoka kwenye lile jeshi, bisababi man'ihi iyahum istimala ibli sadaqa, kwa sababu ya yeye kuwazuia wao kutumia ngamia wa sadaka, wastirja'ihi minhum alhulala allati atlaqaha lahum naibuhu, na kuomba wao warejeshe mapambo ambayo walipewa na naibu wake. Wa Aliyun ma'dhurun fima fa'ala, na Ali amepewa udhuru kwa kile ambacho alikifanya. Lakin ishtahara alkalamu fihi fi alhajij, lakini yalitangaa maneno kwake yeye kwa wale mahujaji, kwa maana maneno yalitoka kwa wale wanajeshi, si ndio, yakawathiri mpaka wale mahujaji waliotoka katika ibada ya hija. Yalipokithiri maneno katika hilo jambo, falidhalika, na kwa ajili hiyo sasa, lamma rajaa Rasulullah, aliporudi mtume wa Allah, min hijjatihi, katika hija yake, watafaragha min manasikihi, na akamaliza kufanya ibada yake ya hija, warajaa ila almadina, na akawa anarudi Madina, famarra bighadir Khum, akapita sehemu ya Ghadir Khum, qama fi nnas khatiban, akasimama kwa watu akitoa khutba, fabara sahata Ali, akaitakasa heshima ya Ali, warafaa min qadrihi, na akanyanyua cheo chake, wanabbaha ala fadlihi, na akazindua akatanabahisha kuhusu fadhila zake, liyuzila, kwa ajili ya kuondoa ma waqara fi nufusi kathirin minan nas, yale ambayo yalikuwa yameingia katika nafsi za watu wengi. Umeelewa maneno haya? Maneno ya nani haya? Ya Imam Ibn Kathir. Katika ukurasa wa 261 ndio akalielezea tukio lote kwa ujumla, akasema hizi faslun, upambanuzi, fi iradi alhadith, katika kutaja hadithi adali, yenye kujulisha, ala annahu alayhi salam, juu ya kwamba mtume alayhi salam khataba bimakanin baina Makkah wal Madina, alitoa khutba sehemu iliyoko baina ya Makka na Madina, marji'uhu min hijjati alwada'i, akiwa anarejea katika hijjatul wada'i, qaribun min aljuhfa, hiyo sehemu hiyo ipo karibu na Juhfa, yuqalu lahu Ghadir Khum, inaitwa Ghadir Khum. Fabayyana fiha, akabainisha katika khutba hiyo fadla Ali bin Abi Talib, ubora wa Ali bin Abi Talib, wa bara'ata irdihi, na utakaso wa heshima yake, mimma kana takallama fihi, katika yale ambayo walikuwa wamezungumza katika mambo hayo, baadhi man kana ma'ahu bi ardi al-Yaman, baadhi ya watu ambao alikuwa nao katika ardhi ya Yemen, bisababi ma kana sadara minhu ilayhim, miongoni mwa mambo ambayo aliyafanya yeye Ali kuwafanyia hao watu, min almadilati, katika kuwanyima baadhi ya vitu, allati ambayo dhannaha ba'dhum jawran wa tadyiqan wa bukhla, walidhania baadhi yao amefanya hivyo kwa ujeuri, kuwatia dhiki na kwa ubakhili. Wasawab, Na sawasawa kana ma'ahu fi dhalika, ilikuwa pamoja na Ali katika jambo hilo. Walihadha, na kwa ajili hiyo, lamma tafarragha alayhi salam, alipomaliza alayhi salam min bayani almanasik, kubainisha ibada ya hija, warajaa ila almadina, na akawa anarudi Madina, bayyana dhalika fi athna'i at-tariq, akalibainisha hilo akiwa njiani. Fakhataba khutbatan azima, akatoa khutba, akahutubia khutba nzito, fil yawmi thamini ashara, katika siku ya 18 min Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja, ama idhin, huwa mwaka wa 10. Wa kana yaumul ahad, na ilikuwa ni siku ya Jumapili, bi Ghadir Khum, katika sehemu ya Ghadir Khum, tahta shajara, chini ya mti. Fabayyana fiha ashya, akabainisha katika khutba hiyo vitu vingi. Wa dhakara min fadli Ali, na akaelezea ubora wa Ali, wa amanatihi, na uaminifu wake, wa adilihi, na uadilifu wake, wa qurbihi ilayhi, na ukaribu wake kwake yeye. Ma azaha bihi, jambo ambalo lilipelekea kuondoa ma kana fi nufusi kathiri minan nasi minhu, yale ambayo yalikuwa katika nafsi za watu wengi kuhusu Ali. Umeelewa? Kisha baada ya kutoa maelezo hayo akasema hivi, wa nahnu nuridu uyuna ma ruwiya fi dhalika, na sisi tunataja yale ambayo yamepokelewa kwenye tukio hilo. Tunataja sasa yale ambayo yamepokelewa kwenye tukio hilo, ma'a ilamina, pamoja na kutangaza kwetu, annahu la hadha lishi'ati fihi, ya kwamba hakuna nafasi kwa mashia kwenye tukio hilo. Mmeelewa? Lakini Ibn Kathir anasema hivi, wa nahnu nuridu uyuna ma ruwiya fi dhalika, na sisi tunaelezea yale yaliyopokelewa kwenye tukio hilo, ma'a ilamina, pamoja na kutangaza kwetu, pamoja na kujua kwetu, annahu, ya kwamba la hadha lishi'ati fihi, hakuna nafasi, hakuna hadhi kwa mashia kwenye tukio hili. Hamna kitu, mashia ni uongo mtupu. Wala mutamassika lahum, wala hakuna sehemu ya kushika kwa wao, wala dalila, wala hawana dalili katika jambo hilo. Kafikisha baada hapo akaanza kutaja riwaya moja baada ya nyingine, akataja zile riwaya. Amezungumza katika ukurasa huu wa kwanza, ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu, ukurasa wa nne, ukurasa wa tano, sawa, ukurasa wa sita. Kurasa ngapi? Kurasa sita. Anaweza tukio moja tu. Kisha baada ya hapo akaanza kuelezea matukio ya mwaka wa 10. Sababu kitabu hiki Ibn Kathir amekipanga kwa miaka. Yaani anataja mwaka wa 9, afu anaelezea matukio yote yaliyotokea mwaka wa ngapi? Wa 9. Kwa hiyo hili ni tukio la mwisho la mwaka wa 9 Hijiria. Baada ya hapo mwaka wa 10 Hijiria. Baada ya hapo akataja matukio ya mwaka wa 11 ambao ndio mwaka ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki. Kwa hiyo ukichukua Albidayatu wan Nihaya, tafuta matukio ya mwaka wa 10 Hijiria, matukio ya mwaka wa 10 Hijiria, tukio la mwisho kabisa Ibn Kathir amezungumzia tukio la nini? La Ghadir Khum. Huku akisisitiza ya kwamba hili tukio halina nafasi kwa nani? Kwa Mashia. Si alizungumza Ibn Kathir haya maneno, si ndio? Wafi Mashia walikubali, waliendelea na uongo wao ule ule kwamba Ghadir Khum Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtangaza Ali kuwa ndio nani? Kuwa khalifa. Na mpaka leo wanazungumza hivyo hivyo. Kwa hiyo tumezungumza hili tukio ili wewe Muislamu ukisikia Mashia wakizungumzia masuala ya Ghadir Khum ujue kwamba ukweli uko wapi, kwamba lengo la Mashia wanasema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtangaza Ali kuwa ndio nani? Kuwa ndio kiongozi. Vitabu vya Ahlus Sunna vinasemaje? Alimtakasa Ali bin Abi Talib na tuhuma za wale wanajeshi waliokuwa naye katika ardhi ya Yemen. Vitu viwili tofauti. Kipindi wanaelezea tukio hili hawashiki vitabu vyao, si ndio? Wanashika vitabu hii tena, huenda hii Al-Bidayah wa Nihaya ndio yuko nayo. Hii ndio yuko nayo hii.
Na atafungua maandiko na atasoma, lakini atayatafsiri hayo maandiko kwa mujibu anavyotaka yeye. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Inshallah kesho itakuwa ni siku ya kutuzungumzia shubha. Sawa? Kuzungumzia nini? Shubha tu, shubha hii, shubha hii, shubha hii, una shubha hii, lakini hakuna nini? Hakuna dalili. Na inshallah siku ya Jumatatu, kwa kuwa wao wanasema ya kwamba khalifa baada ya mtume ni nani? Ni Ali bin Abi Talib. Kuna haja ya sisi kuwazindua Waislamu na kuwathibitishia kwamba khalifa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani? Ni Abu Bakar Siddiq, kwa hoja zenye nguvu na watu waelewe, wasiyumbishwe kabisa. Mimi nitaishia hapa. Allah tufanyie wepesi na atulinde na hili balaa